Yakawa mazuri. Jana nimeona uteuzi, hivi ni uteuzi ama ni upanguaji?
Mabadiliko.
Mabadiliko. Neno sahihi ni mabadiliko.
Hata headline yake.
Neno sahihi ni mabadiliko.
Unajua neno sahihi linakuwa kwenye nini? Neno sahihi linaanzia
Kwenye nini?
kwenye ile headline iliyoandikwa pale. Umeelewa?
Ni mabadiliko. Madogo makubwa.
Makubwa. Manani? Ni makubwa makubwa.
Yapo somewhere between.
Somewhere between makubwa na madogo. Katikati.
Kuna kuhama kwa wizara yetu.
Sasa taarifa ilikuwa ikisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Uteuzi na mabadiliko ya viongozi hao ni kama ifuatavyo.
Okay.
Kwa ni uteuzi na mabadiliko.
Vyote kwa pamoja.
Kwanza kabisa ilihamishwa majukumu sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo mheshimiwa mwanzo ilikuwa kule ikatoka imerudi tena.
Ndio ilikuwa huko mwanzo.
Mheshimiwa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi
Kabudi. Wow. Waziri wetu tunaye.
ameteuliwa kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa kuna Kabudi bana ndio bosi wetu.
Bosi tunaye.
Bosi tunaye, tunatamba naye.
Na tunatembea naye. Alipo tupo.
Bosi tunaye na tunatamba naye. Sasa Mheshimiwa Jerry Silaa ameteuliwa kuwa waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari na Teknolojia ya Habari.
Kwa hiyo ambaki pale pale, lakini kuna kitu kameondolewa.
Kameondolewa, ambao ni yani sisi tumechomolewa kwenye majukumu yake.
Ambako ni sisi shu. Tulimsumbua.
Tena nikuulize swali hapa, lakini ngoja ninyamaze.
Tuendelee.
Teuzi hauna maswali eh?
Una.
Teuzi usiulize maswali.
Ila unakujadili. Si unasikiaga wachambuzi hata huko kwenye analyst and commentators wanazungumza hapa.
Unakujadili tu.
Hata ukisoma kwenye gazeti The Citizen, unachambua, ushauri, unachambua tu.
Kila mtu anatoa uchambuzi wake. Leo na juzi sehemu moja hivi kwenye mkutano mmoja hivi nikaona wahariri kama wanamtupia maneno bila lawama hivi kwamba kuna maeneo afiki tukamuita huku na ukuaji na nini. Leo na mkutano wa wahariri mmoja hivi, bwana sisi waziri wetu bosi wetu tukimwalika huko afiki, anatuma mwakilishi tu yeye atumuoni na nini. Basi tumetolewa kwenye majukumu yake.
Au tukaonekana sisi umeelewa tafsiri yake? Sio yeye, ila sisi
Sisi ndio. Kama ilikuwa ni yeye
ndo tumeanza na shida.
Nyie na kitengo chenu.
Wenzao wengine wametulia.
Nyie na kitengo chenu nendeni.
Sasa ngoja tuwachukue shwa, tukaweke pale pa.
Sasa Dr. Damas Ndumbaro ameteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Kutoka kwenye michezo Peleka AFCON.
Pia.
Unajua nilikuwa nikiangalia jinsi anavyoshangilia ile goli.
Asema hizi kazi hizi. Kazi hizi.
Alafu shangilia ile goli na mwana FA, alafu sasa hivi anakuja kwa katiba.
Hizi kazi hizi sio za kwako, yani kaa kwenye wizara hiyo sio wizara, yani wewe sio hiyo yani.
Na anafanya, unajua ni ameenda amerudi.
Ameenda yani amezunguka amerudi tena pale pale.
Akarudi tena.
Na hata katiba anafanya hivyo hivyo. Pa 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 pa.
Mm.
Ni ubora.
Sasa mhandisi Hamadi ni ubora kupelekwa na kurudishwa, manake tunaona kazi uliyoifanya labda ukaiendeleze tena, au tumefurahia kwamba kuna kitu ulikifanya kakiendeleze pale.
Ndio.
Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Kwa ndugu yangu tuka mambo ya ndani.
Kutoka mambo ya ndani. Sasa. Yeah.
Tuka mambo ya ndani. Kuna uchambuzi. Commentator.
Du.
Tukifika kwa Bashungwa niti.
Dr. Ashantu Kachwamba Kijaji ameteuliwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi.
Hapo.
Bwana Anderson Gukwi Mutatembwa ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi.
Mm. Mhm.
Bwana Mobhare Matinyi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi.
Mobhare tulikuwa naye pale.
Alikuwa shakuwa msemaji wa serikali kabla ya huyu, msemaji mkuu wa serikali.
Hii nafasi ya usemaji kitambo inaonekana kama
Nikaa imerudi kwao.
Kama imerudi tena.
Inaonekana kama ukipima hivi usemaji Toka alivyoondoka Dr.
Inaishi tena.
Hassan Abbas ambaye alikaa muda mrefu.
Wale kufuata hapa kidogo alikuwa
Aliyekuja akafanya kazi yake.
Fuata kidogo. Kwa kazi yake afu vipimo KPI
Akawa maarufu sana kwa jina la mzee wa ufafanuzi. Lakini nakumbuka hata kwenye hotuba moja Mheshimiwa Rais alisema unafanya vizuri sana huku. Na kwa kweli kwenye michezo ni kama katibu ni kama analala huko huko, yani analala anaamka nayo. Ndio maana ameongezewa jukumu
Kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamadi Hamisi Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi CP Susan Kaganda, unamkumbuka huyo eh?
sana sana.
Nakumbuka mama.
Ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi.
Kwa nini nasafiri naye yani hapa?
Susan Kaganda.
Yani miongoni mwa wanawake wana inspire wadada wengi sana. Yani kuna mabinti hapa, mimi nakwambia, yani afande ajui tu, lakini kuna gap la kwa wale wa mabinti ambao waga wanajifunza kwa watu ambao wanaenda na wanafuata process, wanaamini kwenye process. Susan Kaganda ni miongoni mwa mifano mizuri kweli.
Wahao eh? Bwana Tobias Makoba aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Makoba mara ya mwisho kwenye shughuli pevu tuliyomwona ni ile ya Kariakoo eh? Ni kwenye shughuli ambayo ya mwisho eneo pevu ile
Ndio pevu.
Ya, tulikuwa naye pale of course.
kubwa Kariakoo ile.
Yeah.
Na Bwana Anderson Gukwi nishamtaja huyu balozi na wengine wengi. Hawa bwana wataapishwa Ikulu ndogo Tunguu Zanzibar pale kesho tarehe 10 Disemba 2024 kuanzia saa 5 asubuhi.
Mbona sijasikia
Kwa Gerson Msigwa
Gerson Msigwa pia
kuna kitu umeacha hapo.
ndio amekuwa msemaji.
amekuwa msemaji. Nimsahauje hapa Msigwa bosi wetu.
Msigwa bado, Bashungwa.
Unajua kwenye hiyo orodha hapo kama hayupo
Ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na kuwa msemaji mkuu wa serikali.
Nenda pole pole. Ameongezewa habari pale.
Ameongoza habari. Lakini pia Abdallah Ulega amekuwa waziri wa ujenzi. Kama nilivyokuambia. Profesa Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa rais.
hapo.
Yaani ushauri wake amepewa bure. Sasa imagine sasa Mheshimiwa Rais kasema huyu ndo ana.
Mheshimiwa Rais.
Sasa Profesa Janabi alivyotolewa kuwa mshauri wa rais wa masuala ya afya bwana, ukiangalia comments
Mheshimiwa Rais nakushauri. Anaweza kumshauri rais nakushauri futa chips.
Sasa watu jamani hapa mambo hapa ndio jana pia nikaelewa.
Anamshauri rais kuhusu nchi, anamshauri rais mambo yake Ikulu.
Sio mshauri binafsi wala yani
Mshauri kuhusu mambo ya nchi, ya afya.
ni mshauri wa masuala ya afya, ni mambo ya nchi.
sasa watu jana wakasema kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio tutakuwa kabisa yani akorogee sukari yani.
Anaweza kaambia
Yani ndio nilikuwa saluni ndio hivyo.
watu kwamba Mheshimiwa Rais usinywe chai ya sukari.
Yani haya ndio mambo ndio yani watu wamedhani kwamba yani Mheshimiwa Rais sasa
Rais atakuwa anywe juisi.
Achana mkate.
amemchukua Profesa Janabi amekuwa pale anamwambia sasa
Mheshimiwa Rais
Mheshimiwa, hii juisi haikufai.
Mheshimiwa Rais umekula nini?
usile chips
Hapana, ni mshauri wa masuala ya afya Tanzania hapa.
ya afya. Kwamba Tanzania afya iendeje?
Mlipuko huu tunafanyaje? Hiki kipindupindu kwa nini huwa kinakuja kinarudi?
Tunafanyaje? Nani aliwaza?
Hapa kwenye hii kuna nini?
Of course.
Lakini haya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza tunafanyaje?
Ila ukimsikia Profesa Janabi kichwani inakuja mambo ya kukatazwa kufanya vitu.
Yaani ukiwa kwenye harusi hivi wakati mnakula watu utasikia kwenye mstari, oya mida ya Janabi mnakumbuka, kwa sababu kwenye harusi mara nyingi watu wanakula saa 5.
Muda wa Janabi.
Kitu ambacho profesa hataki.
Kwa hiyo ameteuliwa, lakini pia akabakia na nafasi yake ile ile mkurugenzi wa pale Muhimbili.
Ya ukurugenzi wa Muhimbili.
Kwa hiyo hiyo haitaathiri chochote.
Unajua kuna advantage sana kwa sababu pale Muhimbili wanakusanya takwimu karibia zote. Anaweza kumwambia Mheshimiwa Rais, bwana figo zinaongezeka. Au bwana masuala ya moyo yanaongezeka. Alikuwa JKCI huyu pia. Kwa mheshimiwa bwana hapa cha kufanya kuna 1 2 3 4 5 hapa. Kesi hizi zinaongezeka. Sasa kwenye masuala ya afya pale, unajua kuna swala moja limezungumzwa sana pale Muhimbili. Kitengo kile cha ustawi wa jamii.
Ndio.
Kuna wadau wanakitolea maoni kile, labda profesa aanze na hicho kujadili, kwa sababu kuna watu wanahisi kama mbona kila tukienda tunapigwa danadana. Nasikia hiki ustawi wa jamii.
Mambo ya afya mengi.
Mambo ya afya ni mengi sana.
Mambo ya bima.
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 Yaani mambo ya afya ni mtu.
Kuna matukio yale ya
Hii yani tunasema kwa ajili ya wale waliodhani naenda kusema sio kichuvio.
anaenda kushauri nini? Anaweza kumshauri kuhusu Mheshimiwa Rais amtangaza kufuta chips.
Au
Sio zile chips yake anaweza huko afiki.
Na ni mtaalamu mbobezi wa afya.
Tuwatoe watu wasiwasi huko afiki.
Kuanzia leo chips yai.
Yaani ana mchango mkubwa kwenye taifa, yani ana mchango mkubwa.
Kuna yale mambo ya kiafya ambayo anahitaji kumshauri Mheshimiwa Rais, kwa hiyo atakuwa anasimama nayo pia.
Anaifit kazi yake, yani hakuna mtu mwenye mashaka naye.
Innocent Bashungwa ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Sawa.
Nilitaka kusema hapa, hapana.
Amerudi tena eh?
Alikuwa waziri wa ulinzi 2022, ndo nilisema hapa ukisema kuhusu Bashungwa nitasema kidogo.
Hakuwahi kupita pale. Ah, waziri wa ulinzi, ndio. Nilikuwa nawaza.
Miongoni mwa wizara ilikuwa inatolewa macho sana, ukisoma pia hata kwenye mitandao ya kijamii, kipindi hiki ambacho yamekuwepo makelele, ukisoma kwenye mitandao kwa matamko watu wakitaka mitazamo, sio makelele.
Tuite mitazamo. Kama kelele, mitazamo, tuite mitazamo.
Sorry, nimeifuta hiyo makelele. Mitazamo mbalimbali ya watu kuhusu Wizara ya Mambo ya Ndani, baadhi ya watu wakisema kulinda uwajibikaji kifanyike hiki na hiki, haya matukio, watu wamepotea na vitu kama hivyo. Ukipita kwenye mitandao unatazama uteuzi wa Bashungwa, ni uteuzi ambao unatarajiwa kuwa na majibu. Ndio maana nilisema akifika Bashungwa nitasema, kwa sababu ni wizara ambayo unajua kuna kipindi kwa mfano kulikuwa kuna malalamiko kuhusu bima. Kwa mtu sasa hapa atakaye kuja maana yake kibarua chake cha kwanza ni hiki. Unakuwa unaona, si ndio?
Ndio.
Sasa kwenye teuzi wa jana, miongoni mwa watu ambao niliwatazama kwa jicho la pekee sana ni karata ya Bashungwa kuwa waziri wa mambo ya ndani. Ukumbuke kwamba 2022 Bashungwa alitolewa alikotoka, kutoka kwenye wizara aliyokuwepo akapelekwa wizara ya ulinzi na akafanya kazi kwa muda, na Mheshimiwa Rais kwenye hotuba moja alizungumza, nashindwa kukumbuka maneno, lakini alionyesha imani sana
Kumbuka. Nakumbuka ile.
akisema ino, nakumbuka ile kauli ino, nimemwamini kwenye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni wizara ambayo sasa hivi inatazamwa sana, na kama huamini nenda kwenye mtandao wa X, Twitter zamani, uone matarajio pia ya watu. Kwa hiyo mabegani mwake Bashungwa sasa ana kibarua kizito kidogo kuhakikisha kwamba kama malalamiko ya watu haya yamekuwa hivi, basi mambo yakae vizuri. Yako matamko ya viongozi wa dini yapo, wakiona kama mbona kama uwajibikaji hivi umekuwa hivi, sio hivi na hivi. Ziko tuhuma kwa jeshi la polisi, ziko ambazo wao wanatoka kuzifafanua. Yako matukio ambao wanadaiwa kuwa wamefanya polisi, lakini polisi baadaye lakini hayo yote sasa, hayo yote kwa ujumla wake yanahusu mambo ya ndani.
Leo na wana kushughulika nayo ya ndani.
Kwa hiyo mambo ya ndani ni mambo ya ndani mengi mengi, ulinzi sisi ndani, achana na jeshi la ulinzi.
Hisia za watu kwamba huyu anayekuja ni mtu salama kwangu ama huyu ambaye anakuja sio mtu salama kwangu, kiasi kwamba kiongozi mmoja alisema hivi, na huyu kiongozi nasisitiza hajawahi kukanushwa, ni mbunge, alisema sasa hivi ukifuatwa na mtu anajitambulisha yeye askari, piga naye kwanza picha.
Nani pia ni alisema pia ex-mayor Boniface Jacob naye alisema piga naye picha.
Unaona? Piga naye kwanza picha. Sasa kama tumefika hapo katika eneo la kupiga picha, manake kuna mgawanyiko mkubwa.
Trust.
Kuna imani.
Bashungwa tukichukua taswira anachokifanya huko maeneo, basi ana wajibu sasa kuja kukaa kutengeneza urafiki baina ya raia na polisi, baina ya vyombo vya usalama, vyombo vya serikali, labda TRA, vyombo vya operations mbalimbali na wananchi, kusema jama, sisi operations zetu ni mpaka hapa mpaka pale.
Kabisa, kulisha ule uhusiano.
Ni
Kutupa ufafanuzi tu. Unajua mengine tunawapa majukumu makubwa, yeye TRA sio watu wake, anatakiwa tu kulisimamia jeshi la polisi. Lakini kwa sababu hatujaeleweshwa, kwa wakati mwingine sisi wananchi kwa fikra zetu, kwa sababu sio makosa, hatujaeleweshwa, tunachanganya mambo. Kwa hiyo ana kibarua kizito. Nakumbuka mfano mmoja nilitoa hapa katika daraja hii ya kwenda Mtwara Lindi, alikesha siku tatu pale.
Nakumbuka ndio.
Sasa hivi ndo muda pia wa
Kutupeleka huku, kukesha huku pia.
kukesha, kujua imani ya watu inarudi kuwa kama ambavyo ilikuwepo.
Haya, unaweza ukapitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uweze kuona uteuzi huo kwa pamoja sana.
Tumesema sana eh?
Lakini James Henry Kilabuku ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Dr. Steven Justin Nindi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wizara ya kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Dr. Selemani Hassan Serera amehamishwa kutoka wizara ya kilimo kwenda kuwa naibu katibu mkuu wizara ya viwanda na biashara, huku Dr.
Okay.
John Steven Simba Chawene atapangiwa kituo cha kazi. Yote hayo bana ni katika taarifa ya Mheshimiwa Rais ya jana. Na uapisho kama nilivyokuambia ni kule Tunguu Zanzibar kesho saa 5 asubuhi.
Nategemea pengine, nategemea lakini. Au tu pia wanatamani kuisikia hotuba ya mheshimiwa kesho.
Tofauti ya Mheshimiwa Rais ni kwamba mambo mengi
Napenda pia utulivu wa Mheshimiwa Rais kwamba I buy pressure, yani kwamba kile kipindi ambacho tulisema nataka mambo ya ndani, mambo ya ndani, mambo ya ndani.
yeye anafanya kazi, yani tegemea kwamba atakwambia mimi
Kipindi na jana watu pia wamechelewa sana kunotice kwamba yani hata waliokuwa wanaomba mabadiliko na wenyewe wamechelewa kujua kwamba mabadiliko yamefanyika, kwa sababu alifanya tafiti zake, akaomba ripoti zake, kwa akajiridhisha, akaona sasa hivi hii inafaa huyu kwa ubora wake hapa amefanya vya kutosha, aende akafanye pia bora pale.
asubiri kwanza. Yamefanyika ndani yamefanyika. Mambo yawezekana.
Kwa basi.
Mwalimu Kennedy Mpemba kupitia ukurasa wetu wa YouTube anasema kutoka kule Kagongwa, Kahama, leo ni muungano.